Nukamil darsana. Katika ushahidi ambao unaonyesha kwamba hadithi hii pamoja na kwamba ni dhaifu, lakini maneno yake ni sahihi kwa 100%. Tumesema ni maneno yanayopatikana katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nisa aya ya 65. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa yusallimu taslima. Wasijisikie dhiki hata kidogo kwenye vifua vyao, na wajisalimishe tena ukweli wa kujisalimisha, kwa sababu aliyekuhukumia ni nani? Alhakamu aladlu, si ndio? Yeye ndiyo mwenye kutoa hukumu na yeye ndiyo mwadilifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunarudia kusema kwamba hukumu za sheria ya Uislamu sio hukumu za nini? Sio za nini? Sio za usawa, sio sheria za usawa, ni sheria za uadilifu, ni sheria za uadilifu. Ina maana kila mtu anapewa nafasi yake, nafasi yake. Ndio sheria ya Uislamu iko hivyo. Ukiangalia maisha ya mwanamke ya mme na mwanamke ndani, utakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalazimisha wanaume wazihudumie familia zao. Ni lazima, sio khiari. Tunaelewana vizuri? Lazima umhudumie mkeo, lazima uhudumie watoto wako. Hata kama huyu mwanamke ana mali, yeye hajawajibishwa kutoa mali yake kwa ajili ya kuhudumia familia yako. Akiamua kula ile mali yeye na ndugu zake, hakuna lawama. Hivi tumeelewana vizuri? Huyu huyu mwanamke ambaye katika kugawa mirathi anaonekana kama vile kapewa kidogo, lakini ndio huyu huyu katika swala zima la majukumu ya kuhudumia familia, Allah Subhanahu wa Ta'ala haya majukumu kamwajibisha nani? Mwanaume. Ndio kazi yake hiyo. Hakikisha unamlisha, unamvisha na unampa sehemu ya hifadhi, lakini kwa kadri ya uwezo wako, kwa kadri ya uwezo wako. Sio lazima uwe kama fulani, kama jirani fulani. Yani mwanamke anakuambia ni wewe mwanaume kwamba mbona hujanunua sofa? Na jirani kanunua sofa. Sio lazima ninunue sofa. Mimi uwezo wangu ni kukaa wapi? Chini. Tutakaa chini. Huo ndio uwezo wangu. Sofa mwachie huyo anayenunua sofa. Lakini hivyo sio vitu vya lazima. Vitu vya lazima ni vingapi? Vitatu. Cha kwanza ni, si ndivyo? Hapa hii ndio moja hiyo, chakula. Cha pili nini? Mavazi. Cha tatu makazi. Khalas. Vitakavyofuatia baada ya hapo ni nini? Ni ziada. Ni ziada. Hivi vitu amewajibishwa mwanaume avifanye kwa nani? Mwanamke hajawajibishwa. Sema wanawake wa sasa hivi wanajibebesha majukumu ambayo sheria haijawapa. Utakuta mwanamke naye anapambana hakikishe mwanae anasoma shule nzuri, hali ya kuwa jukumu la kusomesha ni la nani? Na mwanaume, si ndivyo? Mwanaume anasema, nakupeni mfano hai. Mwanaume anasema hivi, mimi nataka mwanangu akasome shule gani? Shule Gani? Haya, mimi nataka mwanangu akasome shule za Kayumba kwa sababu ndio uwezo wangu, sivyo? Mwanamke anasema haiwezekani, watoto wangu hawawezi kusoma shule hiyo. Huyo ni mwanamke. Sasa mwanamke anasemaje? Haiwezekani, watoto wangu hawawezi kusoma shule hiyo. Maana huyo ni mwanamke sasa, kana kwamba jukumu la nani? La kwake. Kumbe sio jukumu la kwake, jukumu la nani? Mwanaume. Kwa hiyo mwanamke ajue jukumu hilo la mwanaume, sio la kwako, wala wewe hutolaumiwa, hutolaumiwa kabisa, wala sheria haijakulazimisha, haijakulazimisha sheria ya Uislamu wewe mwanamke kuwasomesha watoto waende wakasome shule gani. Mwanaume na ndio atakayeulizwa. Sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa nani? Wa wanawake. Au mmesikia wanasema wa an-nisau qawwamatu 'ala ar-rijal? Ipo hiyo? Hizi zama ni mtihani sana. Hata mwanamke naye anavuta, mwanaume anasema hivi, mwanamke naye anasema hivi. Unajua sababu ni nini? Haki sawa kwa wote. Hiyo ndio sababu, hiyo ndio shida hiyo. Nasallallahu salama wal afia. Kama ambavyo sheria ya Uislamu haijamlazimisha mwanaume mwanamke aihudumie familia, hivyo hivyo haijamlazimisha mwanamke akafanye kazi, haijamlazimisha akafanye kazi. Lakini mwanamke akiambiwa na mume wake kwamba mimi sitaki ukafanye kazi kwa sababu ninaona mazingira ya kazi sio sawa, mwanamke anaona kwamba huyu mwanamume ni dikteta. Tunaelewana vizuri? Jina la dikteta hili limetoka wapi? Huko kwa magharibi huko. Na kwamba huyu mwanaume ana mfumo unaitwa mfumo dume. Wametengeneza hayo mambo wao huko, istilahati zao wamezitengeneza ili ziwasaidie kuendesha mambo yao. Wakaweka siku ya wanawake duniani. Nyie, kuna siku ya wanaume duniani? Ipo siku ya wanawake duniani. Sasa fuatilieni hiyo siku ya wanawake duniani, kinazungumzwa nini? Mtasikia tu wanawake tunaweza. Ndio mtasikia mambo kama hayo. Kuwatoa wanawake majumbani, kuwapeleka wapi? Masokoni. Baba anatoka na mama anatoka, wote wanarudi jioni, wote wamechoka. Nani anamhudumia mwenzake? Wote tumechoka, sasa nani anamhudumia mwenzake? Mafi shida. Kwa hiyo kinachofanyikana hapo ni kutafuta mfanyakazi ndio alee watoto. Baba hayupo, mama hayupo, watoto wanalelewa na nani? Na house girl. Uislamu unasemaje? Watoto walelewe na house girl? Walelewe na nani? Mama. Mama ndo anatakiwa alee watoto wake. Mwanamke angekuwa anajua majukumu mazito aliyokuwa nayo ya kusimamia nyumba yake, asingefikiria kutoka kwenda kuuza nini mitaani huko. Alikuwa mume wake anapata riziki, lakini yeye ameona riziki ndogo, si lazima iwe nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mwanaume kwamba waman qudira alayhi rizquhu falyunfiqu mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Mwanzo huko Allah ameanza kwa kusema liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, yule mwenye uwezo kubwa basi atoe akihudumia familia yake kutokamana na uwezo wake mkubwa. Sawa, unaona hapo eh? Allah anaeleza hivyo. Kama wewe mwanaume ni tajiri, una pesa, basi tumia pesa zako kuhudumia familia yako, chakula kizuri, Mavazi mazuri, malazi mazuri, toa sababu unazo, mwingine hana. Allah akasema waman qudira alayhi rizquhu, ama yule riziki yake itakuwa ndogo katika huyo, yani hawa wanaume, falyunfiqu mimma ataahu Allah, atoe katika hicho hicho kidogo ambacho Allah kampa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kwa hiyo kama uwezo wa huyu mwanamke, huyu mwanaume ni kula ugali na dagaa mchana usiku, mchana kila siku ni hivyo, basi dalili ni nini? Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiqu mimma ataahu Allah. Ndio Allah ameniruzuku hichi mimi, fanya talazimisha. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi kufanya isipokuwa kile ambacho amekipa uwezo nacho. Sawa? Allah anamaliza anasema, amaliza katika aya hii anasema sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, Allah atajalia baada ya uzito wa maisha uliopo kupatikana wepesi baadaye. Mnaanza mnalala chini, siku zinakwenda mnanunua kitanda, si ndivyo eh? Siku zinakwenda mnaweka godoro, mnaanza kulala juu ya godoro. Siku zinaenda mlikuwa mnakaa kwenye kapeti, mnanunua busati. Siku zinaenda hizo mpaka rangi. Maisha yanabadilika kwa sababu Allah ameshaahidi sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Allah atajalia baada ya uzito wa maisha uliopo kupatikane nini? Pesa. Hiyo haitoshi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisha ahidi kwamba waozesheni wale ambao hawana uwezo wa kuoa. Sawa? Waozesheni hata kama ni maskini. Allah anasema waozesheni. Akasema iyakunu fuqara, kama watakuwa ni mafakiri hawajiwezi. Aya inamaliziaje? Yughnihimullahu min fadli, Allah atawatajirisha hao. Msi nyinyi wazazi muozesheni. Sema mwanangu siwezi kumwozesha maskini. Muozeshe kasha, maadamu ni mtu ana dini, ni maustadhi, si ndivyo eh? Si ustadhi anaswali anafanyaje, muozesheni. Lakini wazazi wa siku hizi wanaangalia nini? Anafanya kazi gani kwani? Hicho. Kwani Mtume kaelekeza hivi? Mtume hajasema uulize kazi yake ni kazi gani. Mtume akasema hivi, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Si ndio hivyo jamani? Akikuijieni mtu ambaye mmeridhika na dini yake, mmeridhika na tabia zake, fanyeni, muozesheni. Ni maskini. Allah akasema iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri Allah atafanyaje? Atawatajirisha, atapata mali hawa. Sasa jamani, hii dini ya Uislamu ni nzito au nyepesi? Nyepesi eh? Lakini watu ndio wanaifanya nzito. Na dini ya Uislamu inakuwa ni ngumu kwa sababu watu hawataki kusoma dini. Wanaona sheria ya Uislamu ni ngumu, lakini sio ngumu, nyepesi sana. Nasallallahu salamata wal afia. Tuendelee, tumalizie. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, napenda sana kuwasisitiza hasa wanawake ambao sheria kwao ya Uislamu ni ngumu mpaka wameshindwa hata kuwatii waume zao. Anataka kile anachotaka yeye ndio afanyeje, ndio mume wake amfanyie, lakini kile mume wake anachotaka yeye hata haridhiki nacho, na anaona kwamba huyu mwanaume anamnyanyasa. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ni hiyo. Mwanamke ataka hivi, mwanaume ataka hivi. Na hii kesi ikipelekwa huko, anashinda nani? Anashinda nani? Mwanamke ndio atakayeshinda, kwa sababu wao ndio wanaonekana kana kwamba hawapewi haki, lakini kumbe wanadai haki ambazo sio za kwao. Ni wangapi, ni wanawake wangapi leo hii Ambaye atasema nataka kwenda kumtembelea shangazi yangu, alafu mume wake amwambie hapana, usiende, baki. Kwa nini sasa? Sitaki, wewe baki. Kwa sababu gani? Hakuna sababu, baki. Alafu huyu mwanamke akaridhika kwamba nimemuomba mume wangu ruhusa, akaniambia ni baki. Nikamuuliza sababu, akaniambia hakuna sababu, yeye tu hataki. Ni nani huyu mwanamke atakubali zama hizi? Nasallallahu salama wa afya. Nikisema hizo sisemi kwamba hawapo wao wanawake, wapo, lakini wengi wao hawako radhi. Baada ya hapo, huyu mwanamke atawapigia simu ndugu zake, kwa sababu anachokifanya huyu mwanamke kabla haja kuomba ruhusa anakuwa ashatengeneza mwenyewe mazingira kwamba anajua utamruhusu. Kimzuia atapiga simu, vipi, mbona hauji? Atasema ma huyu baba fulani naye amekataa, si hata sababu zenyewe hazieleweki, mimi hata simuelewi. Badala mtetee mume wake, anamfanyaje? Anamponda. Lakini njoo kwa mwanaume. Mwanaume amealikwa, akaambiwa njoo na mke wako katika shughuli. Akamfuata mke wake, bana, kuna shughuli sehemu fulani, jiandae twende pamoja. Ile mwanamke akaita jeuri, maana kule siendi mimi. Twende bana, jambo zuri kwenda familia na wewe kama unaenda nenda, lakini mimi sasa siendi. Kashindikana kabisa. Sasa akafika, vipi, mbona familia yako hujaleta bana? Bana, mke wangu hajisikii vizuri, kwa hiyo nimeona mazingira akitoka haitakuwa sawa. Tofauti mmeona kati ya mwanaume na mwanamke. Mwanamke anamfanyaje mume wake? Anamponda huko. Alafu mwanaume anamtetea. Anamtetea. Lakini lazima iwe hivyo kwa sababu wanawake wana mapungufu ya akili na dini. Wana mapungufu ya akili na dini. Sio maneno yangu, si nikasema nawatukana, ni maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake, akawaambia hivi: ma raaitu min naqisati al-aqli wad-dini adhhabu bilubbi ar-rajuli al-hazim min ihda kunna. Anawaambia wanawake kwamba sijawahi kuona katika watu ambao wana mapungufu ya akili, min naqisati al-aqli wad-din, wana mapungufu ya akili na dini, adhhabu bilubbi rajuli, hawa wanawake wenye sifa hizi, mapungufu ya akili na dini, wana uwezo mkubwa wa kumpindisha mwanaume. Adhhabu birubbi rajuli alhazim, wana uwezo mkubwa wa kumpindisha mwanaume madhubuti. Mwanaume madhubuti anapinda kwa sababu ya mwanamke ambaye sifa yake na mapungufu ya akili na dini. Mtume anasema min ihda kunna, kuliko nyinyi wanawake. Wakauliza, inakuwaje Mtume unatuambia sisi kwamba tuna mapungufu ya akili? Mtume akamwambia hivi, kwani sio nyinyi ambao wakihitajiwa mashahidi wawili wakawa mmoja ni wa kiume, basi wanawake wanatakiwa wawe wangapi? Wawili. Wanawake wanatakiwa wawe wawili na mwanaume mmoja. Ni sawa na mashahidi wangapi? Wawili. Hivi tunaelewana vizuri? Mashahidi wawili akiwemo mwanamke, basi wanawake lazima wawe wawili, alafu mwanaume mmoja. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi akili zenu zina mapungufu, hazina uwezo wa kudhibiti mambo vizuri kama wanavyodhibiti nani? Mwanaume. Kwa lazima muwe wawili msaidiane. Hivi tunaelewana vizuri eh? Hiyo nimeelezea ufafanuzi wa haya maneno. Haya, huu ni upungufu wa akili na upungufu wa dini. Mtume akamwambia upungufu wenu wa dini, Hamuoni kwamba nyie kuna kipindi hamswali na wala hamlipi nini? Hamswali na wala hamlipi. Nyie mkiingia kwenye hedhi kuna siku hamswali nyie, siku 6. Sasa mwanaume wakati huo anafanyaje? Anaswali. Mkiingia kwenye nifasi siku 40 hamswali nyie na wala hamlipi. Wakati huo mwanaume anafanyaje? Anaswali. Sasa achukulie mwanamke aliyeishi miaka 40 akiswali miaka yote na mwanaume aliyeishi miaka 40 akiswali miaka yote, wanalingana hawa? Huyu mmoja ana mapungufu yani ya ibada. Ndio nyie simeona vizuri. Sasa nakuwa kama vile nimehama mada hivi, lakini ninachokikusudia ni kujihukumia kwenye sheria za nani? Za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad, hasa kina nani? Hasa kina nani? Wanawake, kwa sababu ndio wanatekwa zama hizi. Waoneni wanajaa kwenye mavibanda. Ukienda mjini Kariakoo, maduka mengi utakuta wanauza kina nani? Kina nani? Wanawake. Na sio kwamba amekaa mule ipo kawaida, kajipamba vizuri, pamba vizuri yani. Lakini ukimkuta kwake ipo kawaida kawaida sana, hajajipamba wala nini, lakini takiwa jipambe kwa ajili ya nani? Mume wake. Lakini yeye anajipamba kwa ajili ya wateja wale wanaokuja kwenye soko nini, kwenye duka lake. Ndio sheria inataka hivyo eh? Sheria inataka mwanamke anapotoka kwanza afunike mapambo yake, si ndivyo nake? Kisha asijinukishe manukato. Mtume akasema ayyuma mra'atan kharajat, mwanamke yeyote atakayetoka nje, sawa, alafu akawa amejipamba, amejipulizia manukato. Sikumbuki vizuri hapa Mtume amesemaje, lakini maana ni hiyo. Akawa yani ista'tarat liyajidu rihaha, akawa amejipulizia manukato ili watu atakopishana nao wapate harufu nzuri ile aliyojipulizia. Mtume anasema fahiya zania, huyu mwanamke amefanyaje? Amezini. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nakuulizeni swali, ni wanawake wangapi tunapishana nao wananukia vizuri? Ni wangapi? We mwanaume ukimzuia mke wako asijipulizie au watoto wako wa kike asijipulizie anapotoka, atakuelewa? Atakwambia wewe usitie mambo ya kizamani bana. Lakini ndio sheria ya nini? Dini. Huyu mwanamke aliyezuiwa kujipulizia manukato anapotoka, ameambiwa ajipulizie manukato anapokuwa ndani na nani? Na mume wake. Akaambiwa ajipambe anapokuwa na nani? Mume wake. Hawafanyi hivyo, wanafanya wanapotoka. Wanaporudi makwao kwa waume zao, anakuwa tukavaa tu nguo la kawaida, alieleweki yani. Anapotaka kutoka anatafuta nguo nzuri, watu wa nje wakimuona wafurahi. Anapokuwa kwa mume wake anavaa vyovyote. Si unanielewa vizuri? Ndivyo ilivyo au tunawasingizia? Sababu tunaishi nao. Kwa hiyo nyinyi wanawake wa Kiislamu inatakiwa mjilazimishe kufuata sheria za Uislamu, kwa sababu ndio sheria ambazo zinawalinda nyinyi na zinalinda heshima yenu. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa kumalizia hadithi hii inasema, waqala Sha'bi kana baina rajulin min almunafiqin, kulikuwa baina ya mtu mmoja katika wanafiki, wa rajulin min alyahud, na mtu mmoja katika mayahudi, khusuma, kulikuwa na magomvi, hawa wamegombana. Faqala alyahudi, huyo myahudi akasema, natahakamu ila Muhammad, twende tukahukumiane kwa nani? Kwa Muhammad. Arafa annahu la ya'khudhu rishwa, alifahamu ya kwamba Muhammad hachukui rushwa. Sawa, Muhammad hachukui Rushwa, alifahamu hivyo. Waqala almunafiq, na mnafiki naye akasema, natahakamu ila alyahud, twende kwa Yahudi, twende kwa Myahudi tukajihukumu, tukajihukumie. Liilmihi annahum ya'khudhuna rishwa, kwa sababu huyu anampeleka kwa Yahudi anajua Yahudi anakubali nini? Rushwa. Fattafaqa an ya'tiya kahinan, mwisho wa safari wakakubaliana, bana twende kwa kuhani, kwa mganga. Fi Juhaina, Juhaina ni kabila katika makabila maarufu ya Kiarabu. Fayatahakama ilayhi, waende wakahukumiane huko kwa huyo kuhani. Fanazalat, ndiyo ikawa sura hii imeshuka, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk. Yani hii kisa ilikuwa ndio sababu ya kuteremka aya hii, kwamba watu wanadai kwamba wanakuamini na yale walioteremshiwa, wakati huo wakipata mizozo wanaenda kujihukumia kwa matawahut. Waqila nazalat fi rajulaini ikhtasama, imesema kwamba aya hii imeteremka kwa watu wawili ambao waligombana. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema, natarafa'u ila nabii sallallahu alaihi wasallam, twende kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukashtakiane huko. Waqala al-akhar, mwingine akasema ila Ka'b ibn al-Ashraf, twende kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Thumma tarafa'a ila Umara, kisha baada ya hapo yani kote huko hawakupata haki vile wanavyotaka, kama vile unavyoona kesi za mahakama za kidunia hapa kwamba mtu akienda mahakama hii hajaridhika anakata rufaa, si ndivyo? Anaenda sehemu nyingine, kwanza hajaridhika, si ndio mahakama nyingine. Kwa hawa jamaa wameenda kwa mtume hawajaridhishwa, sawa? Wakaenda kwa Ka'b ibn al-Ashraf hajaridhishwa. Thumma tarafaa ila Umar, sasa wakaona twende kwa Umar, twende kwa nani? Kwa Umar. Fadhakara lahu ahaduhuma alqissa, mmoja akamuhadithia Umar kisa hichi kwamba tumeenda hapa tujalizika, tukaenda hapa tujalizika, kwa hiyo tumekuja kwako. Wameenda kwa nani? Kwa Umar. Faqala Umar lilladhi lam yarda bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Umar akamuuliza yule ambaye hajaridhika na ile hukumu aliyotoa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, akadhalika, ni hivyo kama anavyosema huyu? Qala na'am, akasema ni kweli. Fadharabahu bisayfi faqatalahu, Umar akampiga upanga akamuua. Sivyo? Huwa ilikuwa ni Umar bin Khattab. Hataki mchezo, wewe unataka kuchezea sheria. Sasa mtume amekuhukumia hujaridhika. Ah, nani mwingine sasa atakiwa kuhukumia wewe uridhike? Nani? Wewe utakuwa ni mnafiki tu wewe. Umar akafanyaje? Akatoa kichwa. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo ina maana kwamba unatakiwa uridhike na sheria ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukatia tia dosari. Ile sheria ridhika, kwa sababu ni Allah na mtume wake ndio sheria yake. Tumeona vizuri eh? Naam. Kuna kitu kimoja napenda kutolea mfano cha kutufanya sisi turidhishwe na sheria za Mtume Muhammad sallama, na sheria zingine huwa ni kwa ajili ya kupima imani zetu. Sawa? Mfano ile sheria inayosema kwamba Mtume anasema idha waqa'ati dhubabatu fi sharabi ahadikum, si ndivyo? Ikiwa nzi atakudumbukia kwenye kinywaji cha mmoja wenu, nzi, si mnamjua nzi? Huyu nzi huko mashuleni tumemsoma kwamba ni kiumbe ambaye ni mchafu, si ndivyo? Anakaa sehemu chafu, Anabeba bakteria. Huyu sasa, huyu nzi huyu ndiye ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akidondoka kwenye kinywaji chako basi mzamishe, mzamishe. Ni sheria ya nani hiyo? Ya Mtume Muhammad. Mzamishe. Kisha mzamisha, mtoe, alafu ufanyeje? Kwa raha zako kunywa. Ona watu wanavyoshangaa hapa. Ina maana nyinyi bado hamjaridhika na hukumu ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuwa na imani iliyokamilika. Ndio maana bana, kuna shehe mmoja aliwafundisha wanafunzi wake hiyo hadithi, alafu siku moja Allah subhanahu wa ta'ala akamtahini yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe huyo shekhe katoa hayo mafunzo, alafu yeye mwenyewe siku moja akaja nzi akaingia kwenye kinywaji chake. Na hichi kisa anahadisia yeye mwenyewe huyo shehe. Yeye mwenyewe anahadisia. Sasa yule mwanafunzi akamwambia, Shehe, mbona utufundisha kwamba nzi akiingia kwenye kinywaji unamzamisha alafu unamtoa unakunywa? Shehe akamwambia mwanafunzi wake, mimi ninanukuu maneno yeye mwenyewe anahadisia, huyo shehe anahadisia mwenyewe. Anasema kwamba nikacheka, akamwambia wewe acha kunichekesha wewe. Acha kunichekesha. Anamwambia mwanafunzi wake wasifanyeje? Simchekeshe. Wale nzi wa zamani walikuwa ni nzi wana baraka. Sio baraka. Alisema hivi, wale nzi wa zamani walikuwa ni nzi wa kiswahaba. Nzi wa nini? Wa kiswahaba wale. Hawezi kulinganisha na nzi wa sasa hivi. Hawa nzi wa sasa hivi wana matatizo, wana mabalaa mengi. La haula wala quwwata illa billah. Huyu ni shehe huyu. Allah kamtahini. Na ndio kawaida, Allah Subhanahu wa ta'ala lazima akupe mtihani. Si ndivyo hivyo? Lazima Allah akupe mtihani. Hasiba an-nasu ayakunu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadai kwamba wao wameamini bila ya kufitinishwa. Lazima Allah akupe mtihani ili ibainike kwamba wewe ni mkweli au wewe unadanganya watu. Sasa jamani, huyu shehe aliyesema kwamba wale nzi walikuwa ni wa kiswahaba na huyu nzi sasa hivi ana matatizo mengi, anatofautiana vipi na mtu anayesema kwamba sheria za Uislamu zimeshapitwa na wakati? Kuna tofauti hapo? Tofauti hapo, tofauti. Ina maana hizi sheria sasa ukishasema hivyo, kila jambo la sheria itakalokuja mtu akatazama kwa akili yake akapima kuona akili haingii, atakwambia hamna bwana, hamna. Sasa hizi ni adabu za chakula. Bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakapokula tonge chakula likadondoka, chakula kikadondoka, basi akiokote. Mtume huyo, chakula kikidondoka kifanyeje? Kiokote. Mtume anasema okota, alafu toa ile udhia uliopo, afu fanyeje? Ule. Huyo huyo Mtume aliyesema nzi akidumbukia kwenye kinywaji chako mdidimize, alafu umnywe. Ndio huyo ndio unywe kinywaji. Alafu ndio huyo huyo aliyesema chakula kidondoka kiokote, kisafishe, kula. Haya sasa jamii yetu inakubaliana hilo? Inakubaliana hilo? Tupige mfano bwana Ibrahim, umeenda kununua pale umeenda kununua nini? Andazi, si ndivyo? Pale umenunua andazi. Ukalikata hivi ukali kaponyoka chini. Kadondoka. Utaliokota wewe? Utaokota? Hiyo haitoshi. Familia nyumbani, baba na watoto. Watoto wanakula, kawaida watoto wakila vyakula vinadondoka, si ndivyo? Watoto kama wanavyojua, haachi kitu. Kidondoka chini na kiokota. Anakula.
Mzazi anasemaje? We, chafu chafu chafu, acha chafu, si ndivyo ilivyokuwa eh? Anamkataza yule mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto umemlea hayo malezi kuonekana kwamba kitakachodondoka katika chakula ni nini? Ni kichafu, hakitakiwi kuliwa, hakitakiwi kuliwa. Hizo ni sheria za kijamii hizo za jamii zetu. Mtazamo wetu ndio huo, lakini mtazamo wa dini sio hivyo. Dini inasemaje? Okota, usafishe, ule. Ndio unajifanya unajua sana. Hao watoto wewe muda wote unawalinda. Mbona wakitoka huku nje wanaokota vingi tu, wanakula, unakuwa nao. Allahu musta'an. Ndio hivyo. Tupo kwenye chakula eh? Tunazungumzia hukumu za kisheria katika vyakula hapa katika hichi kipengele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokula mmoja wenu katika sahani, sawa basi akombe sahani yake na alambe vidole vyake kabla hajaviosha au kabla hajavipangusa na kitambaa. Haya sasa, njoo kwenye familia ya Kiislamu ukute mtoto kala analamba sahani. Mzazi akamwambia yeye mwacha uroho, ina maana hujashiba. Si useme kama hujashiba nikuongezee. Unakaa kujilambalamba hapa vidole na sahani. Lakini jamani, ndiyo mafundisho ya nani? Mtume anasema la tadri bi ayi ta'amin baraka. Kwa sababu gani? Wewe haujui ni sehemu gani katika chakula kuna baraka. Inawezekana hichi kilichodondoka ndio kina nini? Kina baraka. Usiache chakula kina baraka, kula. Kidondoka kina baraka, ukilamba unalamba baraka. Kwa ni safi sana. Nyinyi mkiwa mnakula zile twist zenu mwanze kufanyia kazi sasa hivi kama mlikuwa mfanyie kazi, unaikomba kiasi cha kwamba mtu hawezi kujua hii ni safi au ni chafu. Tumeona vizuri eh? Hiyo ni sheria ya nani? Al-Mustafa, mteule ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah Subhanahu wa ta'ala amemsifu kwenye Qur'ani akasema innaka la'ala khuluqin adhim, wewe mtume upo juu ya tabia iliyokuwa nzuri sana. Nani atakuja hapa awe na ustaarabu kumzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani? Kwa hiyo sisi inatakiwa tujifakharishe na sheria yetu ya Uislamu, sio fikra za watu wa nje wa kimagharibi. Hivi tunaelewana vizuri eh? Inatakiwa sisi tujifakharishe na sheria zetu za Uislamu, wala tusitazame fikra za watu. Tusitazame fikra za watu. Habari za kwamba mtu atakuona wewe ni mroho, shiba, unalamba sahani, hizo ni za kwake, mwachie. Umeona vizuri jamani? Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe ni wenye kufuata sheria yake kama vile anavyopenda na kuridhia. Fihi masail. Al-ula tafsiru al-aya an-nisa, imepita hiyo. Wama fiha min al-i'anati ala fahmi at-taghut, ndani yake kuna msaada wa kujua maana ya taghut kwenye aya hiyo. Athalitha athania tafsiru ayati al-Baqara, wa tafsiri al-Baqara wa idha qila lahum la tufsidu fil ardh, tafsiri imekuja eh. Tayib. Athalitha tafsiru ayati al-A'raf wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisadi katika ardhi baada ya kuwa ardhi imetengamazwa. Arabia tafsir afahukma aljahiliya yabghun, hivi hawa watu wanatafuta hukumu za kijinga, yani za zisizokuwa za Kiislamu ndizo wajihukumu kwazo. Khamisa ma qalahu Sha'bi fi sababi nuzuli al-ayati al-ula, lile ambalo amelisema Sha'bi katika sababu ya kuteremshwa aya mwanzo. Asalisa tafsiru al-imani as-sadiq wal-kadhib, kumefasiriwa imani ya ukweli na ya uongo. Imani ya ukweli ni ile ambayo mtu matamanio yake yanaendana na mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio katika hii mifano ambayo tumetoa, sawa eh? Yani kama mtume kasema, yeye mtume kasema, basi sawa, mimi nakubali. Utakie kutia mashaka katika sheria ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sab'a, qissatu Umar ma'a almunafiq, kisa cha Umar pamoja na yule mnafiq aliyemkata kichwa. Thamina, kaunu al-imani la yahsulu li ahadin, kulikuwa imani haiwezi kupatikana kwa ukamilifu kwa mtu hata yakuna hawahu tabaan lima jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, mpaka yawe matamanio yake yanaendana sambamba na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujilazimishe kufuata sheria za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kila kitu, na wala tusiangalie matamanio yetu. Kile ambacho amekiamrisha Mtume hicho ndicho bora, na kile ambacho amekikataza Mtume Muhammad sallama basi hakifai na wala hakina faida na sisi. Insha Allah Taala, siku itakayofuatia ni kesho, tutaingia mlango mwingine wanaosema babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, mlango unaozungumzia hukumu ya yule mtu atakayepinga chochote katika majina ya Allah na sifa zake. Billahi tawfiq. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.